Fisi. Hebu tumfahamu kidogo leo hii. Tushamgusia hapa tembo, simba, Msimu wa Sabasaba kama unakumbuka tuliongelea wanyama wengi tu. Sasa kwa usaidizi wa afisa habari wa mamlaka ya udhibiti wa wanyamapori Mr. Beatus Maganja kuhusu mnyama fisi ambaye wiki hii amepita sana katika mitandao ya kijamii na jana vivyo tulimgusia hapa dawatini. Mnyama fisi ni mnyama wa aina gani? Tabia zake zipoje? Na kwa nini anahusishwa sana na binadamu? Pengine kuna lolote ambao wanaweza wakalifahamu. Tunaye Beatus Maganja yuko na sisi kwa upana kuhusiana na swala hili.
Fisi amekuwa ni mnyama ambao ametrendi sana hivi karibuni katika mitandao na vyombo mbalimbali vya habari. Yote hii ni kutokana na tabia mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya katika jamii, tabia hatarishi, lakini pia namna ambavyo wananchi wamekuwa wakimuhusisha na imani za kishirikina. Kwanza tujue kwanza mnyama fisi ni mnyama wa aina gani? Yes, fisi ni mnyama aina ya jamii ya mamalia ambao hawa wanyama wanakula nyama. Huyu mnyama anataka kufanana na wanyama jamii ya mbwa, isipokuwa fisi miguu yake ya mbele inakuwa ni mirefu kuliko ile miguu ya nyuma, na majike siku zote huwa wanakuwa ni wakubwa kuliko madume. Na kitu kingine ambacho kinakuwa tofauti na wanyama wengine, fisi wanakuwa wana mataya magumu yanayowawezesha kuweza kuwa na nguvu kubwa ya kung'ata, lakini pia kuvunja mifupa migumu. Huyu mnyama bwana ana taya lenye ambalo liko very strong, linamwezesha. Ndio maana unaona anakula mifupa kilaini sana, kwa sababu taya lake linamwezesha kuvunja vunja hiyo mifupa kutokana na namna ambavyo lilivyokuwa imara. Lakini hawa wanyama wanakadiriwa kuwa na uzito kati ya kilo 60 mpaka 70 na wana uwezo wa kuishi kwa muda wa miaka 20 mpaka 25 kutegemeana na mazingira. Wakiwa nje ya mazingira yao ya asili wanaweza wakaishi zaidi ya hiyo miaka 25, kwa sababu kwa mfano akiwa kwenye zoo au tuseme captivity, huyu mnyama anapata fursa kuishi miaka mingi kwa sababu anapata chakula chake kirahisi, hakutani na maadui mbalimbali kama simba na wengine, kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuishi kirahisi.
Umeelewa mbao ya kwanza hiyo?
Mm.
Hapo kwenye taya hapo. Kwa hiyo kumbe uimara wa kuvunja mifupa sio meno peke yake.
Mm.
Mm.
Kwa kweli na taa
Uwe na
Taya, eh.
pia.
taya gumu kufanya hivyo.
Mm.
Mm.
Anaendelea kuelezea sifa nyingine hapa, tutakuja kufahamu vile vile hata katika matembezi yao huwa wanatembea wangapi wangapi.
Hawa wanyama bwana wana tabia kuishi kwa makundi ya koo, na makundi haya yanategemeana na upatikanaji wa chakula. Unaweza ukakuta fisi wanaishi kati ya makundi mpaka 50 mpaka 80 hivi. Wamezagaa huko maporini, na mara nyingine majike ndio huwa wanatawala madume kwenye koo, na koo zao zinajikita zaidi umamani, tunasema matriline. Kwa hiyo wamama ndio wanaongoza makundi, makoo yao, na wanaishi kwenye himaya ambayo huwa wanatumia ute maalum wa kutofautisha fisi wa ukoo mmoja na ukoo mwingine. Kwa hiyo hasa fisi wa ukoo fulani akifika akapata harufu ile ya ute, basi anajua hapa sio kwa ukoo wetu, hawa ni ukoo mwingine. Na wanaishi kwa kuzaliana kwenye mapango ya mawe na kwenye mashimo yaliyochimbwa na wanyama wengine. Ukienda kule kanda ya kaskazini Simiyu, sehemu ile ambayo tumekuwa tukipambana na wanyama wengi, unakuta wanatokea katika mapango. Kule kuna mapango mapango, kwa hiyo wanyama wengi wa hawa aina ya fisi, hayo ndio makazi yao. Ni maeneo ambayo yanapendwa sana kwao, wanapenda sana kuishi kwenye mapango. Na mara nyingi kinyesi chao wanapojisaidia huwa wanapenda kujisaidia umbali wa mita 20 kutoka kwenye mashimo wanayokaa. Hawapendi kujisaidia hapo hapo, wanakaa kama mita 20 hivi, na wana uwezo wa kupeana taarifa kwa kutumia milio mbalimbali, ikiwemo taarifa ya muda wa kula au tahadhari za kuvamiwa na adui. Hichi ni kitu very interesting. Kama wameona mzoga, basi utasikia wanapigizana, kuna milio wanaitoa ambayo fisi mwingine anajua no, hapa tayari chakula kimepatikana. Watatoka huko waliko kwenda kukifata hicho chakula.
Sifa za fisi hizo.
Mm.
Bado anaendelea vile vile, tumesikia kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kunusa kwenye hilo.
Vipi?
Fisi ana uwezo mkubwa wa kunusa. Hichi ni kitu ambacho very funny. Ana uwezo wa kunusa mpaka ule mzoga uliofukiwa ardhini. Ana uwezo wa kupata ile harufu yake, yule mzoga aliyefukiwa yule chini, mkasema hapa huyu mnyama ameoza, ngoja amekufa, ameoza, sasa tumfukie. Basi fisi ana uwezo wa kunusa na kujua hapa kuna kiumbe kiko hapa, kuna msosi huko hapa. This is very funny kuhusiana na hawa wanyama fisi. Naweza kuona namna ambavyo Mungu ametupendelea kuwa na wanyama wa ajabu sana wenye kutuburudisha kutokana na tabia zao. Lakini pia wana uwezo wa kutembea umbali mrefu wakitafuta mawindo au malisho. Fisi ana uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 70 kwa siku. Hichi ni kitu cha ajabu sana kuhusiana na mnyama. Anatafuta chakula tu hapo, anatafuta mawindo, na nyakati zake mara nyingi huwa ni usiku na alfajiri, na ndio maana huwa tunawahimiza Watanzania ambao wanaishi sehemu ambazo wanyama hao wapo kwa wingi, tunawaambia waepuke kutembea nyakati za usiku au alfajiri. Huko Simiyu kumekuwa na changamoto ya hawa wanyama, kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu na hata sasa bado tunaendelea kuelimisha kwamba jamani, epukeni chonde chonde tabia ya kutembea usiku na alfajiri ni hatarishi kwenu. Lakini fisi ni mnyama mwenye aibu kwa binadamu, na umbali salama baina yake na binadamu ni hadi mita 300 na mchana kwa mchana, lakini usiku anaweza kusogea zaidi, japo wanakwenda wanabadilika.
Hivi karibuni tunaona hizo taarifa za fisi kuwa karibu na binadamu, mpaka tunasema wengine wanafugwa na nini. Kuna uhusiano gani kati ya binadamu na fisi?
Kwa haraka haraka, huyu mnyama ni mnyama ambaye anafundishika, anaweza kufundishwa tangu akiwa mdogo na pia ana uwezo wa kuzoea kuishi na binadamu, na taratibu huwa anaweza kupoteza tabia zake za asili. Kumbuka kwamba fisi anapozaliwa kwanza anakuwa ni mdogo, na tupate picha nyingine hapa, elimu nyingine, anakuwa ni fisi akizaliwa anakuwa na rangi nyeusi kabisa kabisa kabisa. Mtoto wa fisi anakuwa na rangi nyeusi kabisa, lakini kadri anavyozidi kukua anaanza kupata rangi yake ya ukubwani, kwa maana kama ni fisi madoa basi utamuona anaanza kupata zile spots, spotted hyena, yule tunasema fisi madoa, anaanza kupata ile madoa katika mwili wake, lakini ngozi yake, rangi yake ya asili huwa ni nyeusi pale anapokuwa amezaliwa akiwa mdogo. Kwa hiyo vitendo vingine pia anahusishwa sana na kutumiwa na binadamu, kwa sababu kuna baadhi ya makabila wanawatumia kwa ajili ya mambo ya mila na imani za kishirikina, kitu ambacho kiukweli hakina mahusiano na mambo ya kisayansi, na ndiyo maana tunavikemea vitendo hivi, maana vina athari kubwa sana kwa jamii, vina athari kubwa sana, tunavikemea kila kukicha.
Sawa, binadamu anapokutana na fisi anatakiwa kujihadhari vipi?
Sasa nini kifanyike fisi anapokuwa ameingia kijijini? Nini kifanyike? Kwanza watu wajue fisi madoa ni mmoja wa wanyamapori hatari, anaweza kushambulia binadamu na kumuua. Ni muhimu sana Watanzania walifahamu, wasimchukulie poa fisi. Fisi ni mnyama hatari sana, ndio maana yupo katika makundi ya wanyama hatari, wanyama wakali na waharibifu. Ana uwezo wa kumshambulia binadamu na kumuua. Lakini pamoja na kula mizoga, bado ana uwezo mkubwa wa kuwinda wanyama akiwemo binadamu na mifugo. Mara nyingi anapendelea wale watoto wa wanyama na wanyama wadogo wadogo, anawinda swala, lakini mpaka mnyama wa kadri hapa wanashirikiana katika kumwinda, lakini hana uwezo wa kumwinda nyati yeye akiwa peke yake, kwa sababu anapendelea wanyama wadogo ambao ndio saizi yake. Huyu mnyama ana uwezo mkubwa wa kuona usiku kuliko binadamu, na mtu akikutana na fisi bahati mbaya anapaswa kuhakikisha kwamba anasimama imara kweli kweli, atumie fimbo kama anayo fimbo, atumie fimbo imara na kuhakikisha anampiga usoni. Anapokuwa confronted na huyu fisi, anapokuja ahakikishe kama anayo fimbo imara, anampiga maeneo ya usoni. Huyo fisi ataogopa na atakimbia. Lakini pia akilazimika kutembea usiku, hakikisha anakuwa na pilipili kali ya unga. Hii pilipili anapowaona, kwa mfano wamsogelee, anawapulizia. Wakipata ile watapaliwa ile. Wakishapuliziwa walikuwa watapaliwa na kuwashwa, na hivyo wataondoka. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo tunawafundisha. Akiingia kijijini, mnatoa taarifa kwa taasisi za uhifadhi, TAWA, TANAPA, Ngorongoro, TFS, lakini pia TAMISEMI.
Yosemara, pilipili.
Unatoka nayo wapi sijui muda huo.
Kumbe pilipili ndo silaha bwana. Usiache kutumia hiyo silaha.
Pilipili na silaha ya
Tuligusia kuhusiana na baadhi ya wanyama kwenye maisha yao ya kawaida kwenye kuzaa na kadhalika. Fisi utaratibu wake upoje kwenye kuzaa?
Tukija kwenye suala la namna anavyoweza kupata mimba na kuzaa kwake, jike anakuwa kwenye joto kwa muda wa almost wiki 2 hivi, na mara nyingi jike na dume wanakutana nyakati za usiku kwa lile tendo la kuzaliana ili kuepuka kuonwa na fisi wengine. Kwa hiyo ni wanyama wanaopenda privacy kama wanyama wengine. Na jike hubeba mimba kwa muda wa siku 110, you see, na huzaa watoto wastani wa watoto wawili na kizi sana labda ni wanne, na jukumu la kulea huwa linakuwa sio la madume. Kwa hiyo hapa mwanamke anapambana na hali yake katika kuhakikisha malezi ya mtoto. You see, unaona ni mambo ya ajabu sana kuhusiana na hawa wanyama fisi,
Siku 100 na miezi mingapi?
110. Msema siku ngapi? 100 ngapi? Au 100 na
100 naye.
100. Ni karibu miezi mitatu.
miezi 3 na siku kama 10.
La mwisho sasa tunaona fisi anakatazwa mtu kufuga. Umeona kwa sababu fisi sio paka, sio mbwa. Anayekamatwa sasa na fisi tayari kashathibitika huyu bwana alikuwa anafuga fisi, hatua gani za kisheria ambazo anachukuliwa?
kwamba mtu yote anapokutwa anamiliki sio fisi tu, mnyama yoyote wa porini, whether kiungo chake au sehemu ya mwili wake, tunasema hiyo ni nyara ya serikali. Asipokuwa na kibali chochote ambacho kina mruhusu yeye kisheria kumiliki, huyu mtu atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kupelekwa katika vyombo vya kisheria mahakamani, na adhabu yake kwanza, kama ni upande wa faini, inategemeana na thamani ya mnyama husika. Ile thamani ya mnyama husika itadetermine faini atakayotozwa, lakini ikiambatana na kifungo kisichopungua miaka 20. Ni muhimu sana Watanzania wafahamu kumiliki nyara ya serikali bila kibali chochote utaweza kupata adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 20. Watanzania wenzangu, ni vema tukalielewa hili ili tuendelee kufuata taratibu za nchi yetu. Kama unahitaji kufuga, unaruhusiwa kisheria kufuga, lakini kufuga hairuhusiwi kufuga mnyama mmoja mmoja. Kanuni bado hazijaruhusu kufuga mnyama mmoja mmoja, bali zinakuruhusu wewe kufuga katika levo za zoo, kama unataka kuanzisha zoo, kama unataka kuanzisha shamba la wanyamapori, unataka kuanzisha ranchi and so forth. You see, level hizo unaruhusiwa kuanzisha zoo, utakuwa na wanyama wote ambao unataka kuwamiliki.
Asante, umetushibisha kiukweli, maelezo ya kutosha sana kuhusiana na maisha ya mnyama huyu fisi. Huyu ni afisa habari wa mamlaka ya udhibiti wanyama pori Mr. Beatus Maganja. Asante sana kwa elimu hiyo kwenye Leo Tena leo hii, na bila shaka na wewe ambao unatusikiliza leo umemfahamu fisi.
Sawa sawa.
Adhabu yake umesikia, miaka 20.
Adhabu yake imesikia miaka 20.
Kutokujua sheria sio excuse, lazima watu wawe wanaelewa.
Fine. Mbona nilikuwa sijui.
Hivi tushawakumbusha kwamba hata kufuga paka, mbwa inabidi uchukue kibali.
Mpaka uwe na kibali.
Wana kibali.
Watu mtu tu paka umeona mdogo, mimi nimempenda, lazima ukachukue kibali ili kuweza kufuga paka.
Unamchukua.
Hivi leo akiamua kila mwenye paka tuonyeshe kibali na mwenye mbwa kutajaa.
Umeona?
Kutaja.
Kutajaa.
Safari ya BSS msimu wa 15 iliyovuka borders na kuonesha vipaji vilivyopo Tanzania, Kenya na Uganda inafika.